Unasemaje, unaendeleaje ndugu yangu?
Bana, mshukuru Mungu niko salama.
Uko vizuri kabisa?
Niko sawa sana.
Bwana, safari ya Angola tujazungumza ndugu yangu. Tumeachana Tunisia, umekuja Dar hapa siku moja umepumzika, siku ya pili Angola. Ilikuwaje ndugu yangu?
Angola ilikuwa tamu baba. Tulikuwa tunagonga Kiportugizi tu mwanzo mwisho.
Hata salamu naikumbuka.
Kule hamna Kiingereza hata kimoja kule.
Hata kidogo.
Hata kimoja kule, watu ni mwendo wa Kireno tu.
Kireno tu peke yake.
Nimeambulia obrigado.
Obrigado.
Obrigado. Obrigado nimeikamata vibaya mno.
Ndo maana yake nini sawa sawa au?
Asante.
Ungeambiwa kwa Kireno, Kireno kile ubao ubwela wanasemaje?
Ubaya ubwela kwa Kireno. Sio kama ipo.
Itakuwepo tu. Sawa, lakini hatimaye taarifa zilikuwa nzuri kwa sisi ambao tulibaki nyumbani, lakini kwa wale ambao walikuwa wanafuatilia katika maeneo tofauti tofauti, timu imequalify kwenda kwenye hatua inayofuata. Kutoka hapo sasa, tangu mmerejea nchini, ratiba ya timu inaendeleaje, wachezaji, na je, tayari imeshaanza mazoezi kuelekea kwenye mchezo unaofuata?
Ya, tumerejea jana. Jana ile vijana wakapumzika kidogo kwa sababu uchovu wa safari. Safari ni ndefu kidogo, takriban masaa 13 angani. Na baada ya hapo leo Jumatano vijana wamerejea katika uwanja wa mazoezi Mo Simba Arena kwa ajili ya kuendelea na program ya mazoezi, na tumeingia kambini moja kwa moja kuelekea.
Kwa namna ambavyo umetoka kuzungumza, tayari kikosi kimeshaanza maandalizi. Mchezo kwa jinsi ulivyo, sisi tunauhitaji, wapinzani nao CS Constantine nao wanahitaji. Kwa maana ipi? Ukiangalia kwenye kundi, mshindi wa mchezo huo atafanikiwa kwenda kumaliza nafasi ya kwanza. Kwa matokeo hayo sisi tunahitaji pengine zaidi kwa sababu tunacheza nyumbani. Kwa namna ambavyo wewe unautazama huo mchezo, unauangaliaje na unautazamaje?
Ya, ni moja kati ya michezo muhimu sana tunakwenda kucheza siku ya Jumapili. Mahitaji yanafanana. Wanachokihitaji Constantine ndicho tunachokihitaji sisi Simba Sports Club. Wote kwa pamoja tunahitaji kuongoza kundi letu. Inawezekana kila mtu ana kitu chake anataka kuongoza kwa sababu gani, lakini lengo kuu linabaki moja kwamba tunahitaji kuongoza kundi. Simba tunahitaji kuongoza kundi na wao Constantine wanahitaji kuongoza kundi. Sisi kwa nini tunahitaji kuongoza kundi? Kwanza lazima itambulike kwamba wakati draw inapangwa, sisi ndio ilikuwa timu kubwa kuliko timu zote hizo tatu. Kwa maana Constantine yuko chini yetu, Sfaxien yuko chini yetu, pamoja na Bravos yuko chini. Sasa ukicheza na watoto wadogo alafu bado ukamaliza nafasi ya pili, inakuwa haivutii sana. Unatakiwa kuonesha ukubwa wako kwamba mimi ni mkubwa, na ndio maana haishangazi kuona nimemaliza nafasi ya kwanza. Ni kwenye kukuza brand yetu na kwenye kutengeneza heshima yetu sisi kama Simba Sports Club. Hiyo ni sababu ya kwanza. Sababu ya pili ambayo iko very technical, ukimaliza nafasi ya kwanza kwenye kundi, maana yake kwenye hatua ya robo finali automatic draw ikipangwa, wewe unaanzia ugenini. Alafu mechi ya marudiano unakuja kucheza nyumbani kwako ambako kwetu ni Benjamin Mkapa. Sasa kwa mpira wa Afrika ukianzia ugenini una faida kubwa kwenye mechi ya mwisho ya marudiano kuja kuamua matokeo chanya. Maana yake ugenini unaweza kwenda kushikilia bomba kama mpinzani wako ni wa moto, unaweza ukafungwa hata bao moja, alafu unapokuja kwenye mechi yako ya marudiano una control game kwa sababu uko nyumbani na unawajua Simba wanapokuwa nyumbani wanavyobadilika, wanapokuwa ni mchanganyiko wa Simba, Mbogo na Chui wanapotafuta matokeo. Kwa hiyo inakuwa ni jambo jema. Kwa hiyo ni muhimu mno tukaongoza kundi ili kupata hiyo faida ya kuanzia ugenini. Sitaki kusema ukiongoza kundi unakuja kupangiwa mtu wa kundi jingine alishika nafasi ya pili kwa kuwa ni kibonde. Sitaki kusema hivyo.
Kwa sababu mpinzani huwa anabadilika kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Inawezekana mtu kamaliza nafasi ya pili kwenye makundi, atakapoingia robo finali akabadilika akawa bora zaidi. Kwa hiyo sitaki kuilalia hapo. Hapa naizungumzia zaidi faida ya kuanzia ugenini kwenye robo finali na kuja kumalizia nyumbani. Tukifanikiwa hilo, mnyama anacheza nusu finali mwaka huu, Tobi, na kuhakikishia.
Sina shaka na hilo mimi.
Kwa ni muhimu mno sisi tukaongoza kundi, na ili tuongoze kundi manake tunahitaji ushindi dhidi ya Constantine. Yeye ana alama 12, sisi tuna alama 10. Tukishinda tunakuwa na alama 13, yeye anabaki na 12 zake, anashuka chini pale, mnyama anakaa juu. Tunakwenda kuanzia ugenini kwa mtu, tunakuja kumalizia Benjamin Mkapa. Tunaikosaje nusu fainali? Tunaikosaje nusu fainali?
Kaka, kama King Faida hapo kaka.
Tunaikosaje nusu fainali? Katika fainali 6, robo fainali 5 ambazo tumecheza, moja ndo tulipata bahati ya kuanzia ugenini dhidi ya Kaizer Chiefs kama niko sawa.
Ile ya 4-0 tukaja kutoka 3-0.
Yule ndo tulianzia ugenini.
Na alikipata.
Alikipata, alikula 3, tukawa mtafutane mtafunane, tunatafuta goli moja tukamkosa. Sasa haitajirudia tena safari hii tukianzia na Simba kuifunga goli 4 haipo.
Sahihi kweli kaka, haitokei.
Ishakufa, ishazikwa zamani. Hii ni Simba mpya, umemfunga sana goli moja ama goli 2, lakini Benjamin Mkapa lazima tukufanye vibaya. Kwa hiyo mimi niseme ni muhimu mno, muhimu. Nasisitiza hivi ili wachezaji wajue ni muhimu mno, mashabiki wajue ni muhimu mno sisi kumaliza wa kwanza kwenye kundi letu. Nusu fainali naiona baba, naiona nusu fainali.
Kaka. Unaiona kaka.
Fainali hii hapa. Mnyama taa amemaliza wa kwanza. Robo fainali tumeanzia sijui South, sijui tumemalizia wapi sijui. Mnyama anakwenda nusu fainali kaka.
Sawa, mchezo unaofuata semaji, tunacheza uwanja wa nyumbani kama ambavyo umetoka kuzungumza, umewazungumzia pia wapinzani, lakini jana kuna taarifa ambayo imetoka kwenye shirikisho la soka barani Afrika CAF. Changamoto pengine, taarifa mbaya imetuumiza, imetuuma. Tulikuwa tushaanza michakato tofauti tofauti ya kwenda kushuhudia huo mchezo, tumefungiwa kuingiza mashabiki kwenye mchezo huo na faini ambayo imetoka kuainishwa kama taarifa ya klabu ambavyo inasema. Malalamiko, huruma imekuwa nyingi kwa sababu sisi mashabiki wa Simba linapofika swala hilo, sisi pale Benjamin Mkapa ni tika tika. Naomba uelezee kwanza hilo jambo na msimamo wa klabu kiujumla, lakini pia hapo hapo uunganishe, kulikuwa au kuna mawazo mengi kutoka kwa mashabiki wa Simba. Kuna ambao wanataka ifungwe big screen, kuna ambao wanataka twende uwanja wa Uhuru, kuna ambao wanataka twende maeneo mengine tofauti tofauti, ili wana Simba wote tukusanyike hapo. Kwa tuanzie hilo la kwanza, uje umalizie la pili.
Ya, ni kweli tumepokea hukumu kutoka CAF ikituonesha kwamba tumefungiwa kutoingiza mashabiki katika Constantine, kumradhi. Lakini kumekuwa na taarifa tofauti, wengine wakisema tumefungiwa mechi 2. Hukumu inasema tumefungiwa mechi moja inayokuja, lakini tuko chini ya uangalizi. Ikitokea tumefanya tena tukio kama hilo ndani ya miezi 12 tutafungiwa tena mechi nyingine. Ikitokea hatujafanya kosa jingine ndani ya miezi 12, maana yake automatic adhabu yetu inakuwa imemalizika. Kwa hiyo tumefungiwa mechi moja tu, na kwa kusema hivyo maana yake ni kwamba robo finali mashabiki wataendelea kama kawaida kuja uwanjani. Kwanza lazima tukiri sisi Simba Sports ya kwamba ni pigo kubwa mno, ni pigo kubwa kwa viongozi, ni pigo kubwa kwa benchi la ufundi, na ni pigo kubwa mno kwa wachezaji, na ni pigo kubwa mno kwa mashabiki wenyewe, kwa sababu pande zote nne hizo zinategemeana pakubwa. Wachezaji wanawategemea mashabiki kuwapa nguvu na morali ya kutafuta ushindi. Benchi la ufundi alikadhalika linategemea mashabiki. Viongozi sisi tunawategemea mashabiki waje watusaidie kazi ya kuhamasisha wachezaji, lakini vile vile waje kuipa nguvu timu yao kwenda kupigania ushindi. Na Wa mwisho kabisa ni mashabiki wenyewe, ni starehe yao kubwa kuja uwanjani. Kwa hiyo maeneo yote hayo manne yamepata pigo kubwa mno kwa mchezo wetu wa Jumapili, kusitishwa mashabiki kuingia uwanjani. Lakini hatuna budi kuipokea kwa sababu limeshatokea. Na kila jambo likitokea, usikubali likupite hivi hivi, lazima likuachie athari chanya kwenye eneo lako. Lazima likupe funzo ili uone namna gani unaliepuka tena wakati mwingine. Kwa hiyo kila mwana Simba lazima kile ambacho kimetokea kimuingia akilini na aone namna gani anakuwa mtu mwema kuelekea katika mechi zetu zinazokuja. Of course sisi ni watu wema sana, lakini kwa hili lililotokea hatuna budi sisi wenyewe kujitathmini, kujirekebisha na kuendelea tunakoelekea. Limetokea, limetumiza, na sisi tumesitisha zoezi la uuzaji wa tiketi. Tayari kuna watu walikuwa wameshanunua tiketi. Kwanza tunawataka radhi, lakini tunawapongeza kwa sababu tiketi tumeanza kuuza juzi tu, alafu tayari kuna watu walikuwa wameshanunua tiketi zao. Yaani hawa watu ni wale watu ambao hawasubirigi, yani hawasubirigi kama msiba wa Kiislamu. Yani ni yani tiketi zimeanza kuuzwa alafu kuna watu wakawa wameshanunua tiketi zao. Hao ndo aina ya mashabiki ambao sisi tunawataka kwa wakati wote. Kwa hiyo walishanunua tiketi zao. Sasa tulichokiamua kama utawala ni kwamba wazitunze tiketi zao, zitatumika katika mchezo wa robo finali.
Msemaji, nafikiri uliongea kwa msisitizo kwa sababu maswala yamekuwa mengi sana katika hilo eneo.
Katika wale watu ambao wameshanunua tiketi zao, wazitunze tiketi zao, watazitumia katika mchezo wa robo finali. Kama kuna mtu ataamua kusema bana, mi bana ile nimetoa robo finali nitanunua nyingine, ahlan wa sahlan, lakini tiketi zao hazija expire na hazita expire mpaka zije zitumike katika mchezo wa robo finali. Kwa watunze tiketi zao kwa ajili ya matumizi ya mchezo unaokuja. Lakini kumekuwa na mawazo mengi sana ya wanasimba. Wapo wanaosema bane, kwa kuwa tumetozwa faini ya dola 40,000 sawa na milioni 100 fulani hivi, na kwa kuwa hilo kosa ni letu sisi wanasimba mashabiki, basi tuko tayari kuwajibika. Na kuwajibika huko ni kuchanga ili kulipa fidia, ni kuchanga ili kulipa faini hiyo. Maoni hayo yamekuwa mengi sana kwenye mitandao ya kijamii ya klabu binafsi, kwenye simu zangu, kwenye simu za viongozi wengi wamepata hiyo feedback kwamba jamani, hili ni kosa letu, tunataka tulihukumie kosa letu. Tunataka kuwa responsible na kosa letu. Kwanza mimi niwapongeze sana mashabiki wa Simba kwenye hilo, kuona ya kwamba hawajataka kumnyoshea mtu kidole. Wale waliokaa kule, wale waliofanya vile, wamesema hili ni letu. Alienda uwanjani kwenye mchezo dhidi ya Sfaxien ambaye hakwenda, kila mmoja anasema hili ni kosa letu, maana yake sisi tunapaswa kuwajibika. Hiyo ni spirit ya hali ya juu mno Tobi, huwezi kuipata popote zaidi ya kwa mashabiki wa Simba. Kwa hiyo ni jambo la kujipongeza sisi mashabiki wa Simba. Sasa basi, hatuwezi kutoa taarifa ya haraka haraka ya kutaka kuwachangisha wana Simba. Viongozi wetu hivi sasa wako chini, wanafanya tathmini ya kitu gani kifanyike ili kuwashirikisha wana Simba. Tunachotaka kufanya ama wanachotaka kufanya mashabiki wa Simba ni ushirikiano baina ya wanasimba viongozi na wanasimba mashabiki, kwa sababu wote sisi ni Simba. Tuone namna gani tunatatua hii changamoto ambayo iko mbele yetu. Kwa viongozi wanaangalia njia sahihi ili jambo liweze kuendelea. Wapo wanaosema tiketi ziendelee kuuzwa, it's fine, lakini lazima tathmini ifanyike ili majibu yakitoka yawe majibu yaliyokamilika. Kwa hiyo wanasimba wawe watulivu. Na nichukue nafasi hii kutoa rai, mwanasimba yoyote asije akachangisha fedha Aidha kwenye group lake ama kwenye tawi lake ama kwenye platform yake yoyote, asije akachangisha fedha za wanasimba mpaka pale tutakapotoa mwongozo sisi kama club. Tukitoa mwongozo basi wao wataruhusiwa kufanya tena kwa kupitia vyanzo rasmi ambavyo tutakuwa tumeviindicate kwamba kama ni mchango basi itapitia katika, asije mtu akaibuka akataka kutumia hiyo kama fursa sasa ya kutaka kujinufaisha. Niwaombe wanasimba, mpaka sasa hatujatangaza sehemu yoyote ya kuchangia, lakini wapo ambao wanasema tuandalie, tuandaliwe ama tuandalieni big screen, TV kubwa, tukutane kwa pamoja wanasimba tuangalie mpira. Hili nalo tunalifanyia kazi kwa haraka sana, kutafuta sehemu na kutafuta vifaa vyote stahiki ili kuwekea wanasimba TV kubwa, tukutane wote kwa pamoja, tuangalie Simba yetu kwa pamoja, tufurahi kwa pamoja, kama tuko Benjamin Mkapa vile, tumuone mnyama anaongoza kundi kwa kushinda dhidi ya Constantine.
Kwenye hilo eneo la tiketi, semaji, vipi wale Tanzanite vibopa wale tiketi zako unazokataga zile Tanzanite, Platinum, ukiachana na haya madaraja mengine, wana wanazungumza nini kule?
Wale wametoa maoni tofauti. Kuna mwingine anasema ah bane, mimi nimetoa kwa ajili ya klabu yangu. Mwingine anasema haina shida, nitakuja mechi inayofuata. Kuna mwingine anasema bana, fedha hiyo hiyo tuandalieni sehemu ili twende tukaangalie mechi kwa pamoja. Kwa hiyo kumekuwa kuna maoni tofauti. Nadhani hadi kufikia leo jioni ama kesho tutakuwa tumeshapata mwongozo wa jambo gani tulifanye kwa ajili ya kuaccommodate mambo yote haya ambayo yamejitokeza.
Kuna lolote unataka kumalizia kuzungumza pengine na wanasimba kabla hatujamaliza interview hii?
Ya, kikubwa kwanza wanasimba wawe watulivu sana. Tunapitia kipindi kigumu, lakini in a very short period of time, ndani ya kipindi kifupi mno, ni mechi moja tu, ni dakika 90 tu ndizo ambazo tutazikosa. Of course nafahamu ni dakika nyingi kwa mtu ambaye anaipenda kweli Simba yake na alidhamiria kwenda kuingia uwanja. Na ukiangalia mechi hii Tobi, tulikuwa tunajaza Benjamin Mkapa. Mwamko ulikuwa mkubwa mno sana, kwa sababu ukiangalia tumetangaza tiketi tu asubuhi, namba ya watu walionunua tiketi, kwa sababu Tanzanite ilikuwa imeshakamilika za tiketi za 200,000 vibopa. Kwa hiyo maana yake ni kwamba mwamko katika mechi hii ulikuwa ni mkubwa sana. Benjamin Mkapa ilikuwa inajaa. Kwa mimi ni kwanza niwaombe niwape pole wana Simba, lakini tukubali ya kwamba ni jambo la muda mfupi mno, muda si mrefu linamalizika. Robo finali tunarudi uwanjani, tunaendelea na maisha yetu kama kawaida.
Asante sana semaji.
Asante sana.